والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم، الدرس كم؟ العاشر. الدرس العاشر ثم لكم بعد أن كملنا في الدرس الحادي عشر، في الدرس التاسع والثامن، وكان هذان الدرسان للمراجعة. Masomo mawili haya yaliyopita yalikuwa kama ni murajaa, darasa ya 9 na kadhalika, kwa upande mwingine darasa ya 8, na leo darasa ya 10 ni kama hizo zilizopita ambazo zilikuwa zikizungumzia fi'lu al-madhi, na leo tunazungumzia al-fi'lu al-mudari'. Al-fi'lu al-mudari'u musnadan ila ba'd ad-dama'ir. Al-fi'lu al-mudari'u musnadan ila ba'd ad-dama'ir. Wengine wako hapo, mbona siwaoni? Aina al-akharun? Ha? Hawapo? Au ndio naona watu wachache. Hadha huwa al-mustawa athani. طيب، الفعل المضارع kitendo cha mudari musnadan, aliyakuwa ni chenye kuegemezwa. Musnadan, aliyakuwa ni chenye kuegemezwa ila baadhi dhamairi, kwenda kwenye baadhi ya dhamiri. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, arbaatun min abwab al-fi'l ath-thulathi, vitendo vinne tutakavyoviona humu vitakuwa ni katika milango ya kitendo chenye herufi tatu, tena al-mujarrad, kilichotakaswa au kilichoepushwa na herufi ya ziada. Arbaatun, vitendo vinne, mifano minne italetwa mundani. Min abwab al-fi'l ath-thulathi al-mujarrad, miongoni mwa fi'li ambayo, miongoni mwa milango ya fi'li ya kitendo chenye herufi tatu. Ndio maana utaambiwa ath-thulathi ni kitendo chenye herufi tatu. Afwan.
Alfi'lu qisman, thulathiyun wa rubai. Hapana, mujarradu wa mazidi. Vitendo viko sampuli mbili. Kuna kitendo kinaitwa mujarrad. Mujarrad nayo imegawanyika sampuli mbili. Mujarrad imegawanyika sampuli mbili. Kuna inayoitwa thulathiyu mujarrad na kuna inayoitwa rubaiyu mujarrad. Umeelewana? Kitendo sio sampuli mbili. Sampuli ya kwanza kuna kitendo kinaitwa mujarrad na kuna cha pili kinaitwa almazid. Mujarrad ni kitendo ambacho kina herufi za asili. Kina herufi za nini? Za asili ambazo tatu au nne. Ndio maana tukasema mujarrad nayo tena imegawanyika sehemu ngapi? Mbili, thulathi mujarrad na rubai mujarrad. Ima herufi zake tatu zote zitakuwa za asili au herufi zake nne zote za asili, hakuna herufi ya ziada. Ingia kwenye sarfu utakuja kuyaona hayo. Na almazid hivyo viko vingi. Kuna thulathi mazid biharfi, biharfain, bithalathati ahruf. Kuna thulathi kitendo chenye herufi tatu za asili ikazidishwa ndani yake herufi moja zikawa nne, au herufi mbili zikawa tano, au herufi tatu zikawa sita. Kwa maana ya kwamba herufi tatu ni za ziada na herufi tatu ni za asili. Na mazidi nayo no. Kwa maana mazidi ndio hiyo kwamba imma mazidun biharfin au mazidun biharfain au mazidun bi thalathati ahrufin. Mazidi ambao ni thulathiyun mazid biharfi, thulathiyun mazid biharfain, thulathiyun mazid bi thalathati ahruf. Na hivyo hivyo rubai, kuna rubaiyun mazid biharfi na kuna rubaiyun mazid biharfain. Mazid biharfain zinakuwa sita, mwisho ni sita tu herufi. Changanya zile za ziada na za asili, mwisho ngapi? Sita. Hakuna herufi saba kwenye kitendo. Sasa anapotuambia kwamba kitendo ambacho ni thulathiyu, katika kitabu hiki tutasoma arba'atun min abwab thulathi almujarrad, vitendo vinne ni miongoni mwa milango, vinatokana na milango ya vitendo ya kitendo ambacho kina herufi tatu za asili. Ndio maana almujarrad, yani herufi tatu zilizoepushwa na herufi ya ziada, ndio maana mujarrad. Jarrada yujarridu maana yake kuepusha. Jarradtu thauba kwa maana nimevua nguo. Jarradtuhu nimemvua. Kwa hiyo tajrid, kukitakasa kitu na kukiepusha na kitu kingine.
Kwa hiyo ile ambayo imezidi inaitwa khumasi au sudasi. Mazidi inaitwa khumasi au sudasi. Haya atakuja kwenye darasa ya sarf insha Allah. Kadhalika tutasoma al-adadu min 21 ila 30 ma'a al-ma'dud al-mudhakkar. Tutasoma idadi kuanzia 21 mpaka 30 ma'a al-ma'dud al-mudhakkari, pamoja na chenye kuhesabiwa ni cha kiume. Muda wa kuwa tumeshajua idadi kuanzia 3 mpaka 10, kaifa yakun, inakuwaje, inakuwa vipi? Kuanzia 11 mpaka 19 maadudi yanakuwaje na idadi inakuwa vipi? Sawa. Sasa kuanzia 21 na kuendelea inakuwaje? Inakuwa tofauti kidogo, lakini maadudi yake ni vile vile, inakuwa ni mufrad mansub. Kuanzia 11 mpaka 99 kile kinachohesabiwa kinakuwa ni mufrad mansub. 20 kitaban, 50 taliban, 80 risalatan, 90 rajulan, 99 rajulan. Tayib, tuingie kwenye kitabu sasa. Anasema hivi: dhahaba Zakaria liziyarati Hamid ba'da salati al-fajr walakinahu ma wajadahu fi al-bayti faqala libnihi Musa. Haya maneno tarjama yake si nyepesi jamani, kwamba ameondoka Zakaria kwa ajili ya kumtembelea Hamid baada ya sala alfajiri, walakinahu, na lakini yeye, ma wajadahu, maana yake nini? Hakumkuta, fil baiti, nyumbani. Faqala libnihi Musa, akasema kumwambia mwanawe Musa, aina abuka, yuko wapi baba yako? Aina abuka, yuko wapi baba yako? Akasema dhahaba ila suq, dhahaba ila suq. Dhahaba ni thulathiyun mujarrad, sawa eh? Thulathiyun mujarrad, maana herufi zake zote zilizokuwa hapo ni za asili, ambayo ukiipima dhahaba, ukiipima hii dhahaba, dhahaba inakuja katika mzani gani? Fa a la, inakuja katika mzani wa fa a la, fa a la. Unakuta hii dhali tutaitaje? Faul fi'li. Inaitwaje dhali pale? Fa, watu wa sarfu wanaita ile faul fi'li. Kwa nini iitwe faul fi'li? Kwa sababu inaandamiana au dhali inaelekeana na nini? Na faa ya huu mzani hapa. Kwa hiyo hii hawaiti dhali fi'li, wanaita faul fi'li, kwa sababu ukipima ile dhali iko katika mukabala na nini? Na fa. Dha fa, dhahaba, faala, alafu ha imeelekana na nini? Na aini. Kwa hiyo itaitwaje ile ha pale? Ainul fi'li. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaelekeana na aini. Na ba haitaitwa baul fi'li, itaitwaje? Lamul fi'li. Sasa naweza watu wa kufanyia kwenye vitabu kasoma kwamba hii ni baul fi'li, ni ainul fi'li. Ukiangalia pale aini uione, au naambiwa hii ba hapa ni lamul fi'li, hii ni lamul fi'li. Maana ngine somo unaitwa mzani kama hivi, anakwambia tu hii ni lamul fi'li, lamul fi'li yake hapo iko hivi, lakini ukiangalia hapa ni ba. Kumbe mwenzio ukakuleta kwenye mzani ilipopimwa inaonekana inaelekeana na mzani sawa sawa, ile lamu herufi ya mwisho inaelekeana na lamu, ndio inaitwa lamul fi'li. Kwa hiyo aliposema thulathiyun mujarrad, kitendo chenye herufi tatu ambacho hakina herufi ya ziada, kimetakaswa, ndio maana mujarrad, kimetakaswa, kimeepushwa. Kwa hiyo moja katika hiyo ni nini? Ba ha ba ala wazni fa La, ukileta kwenye mudhari ambayo darasa yetu ya leo inakuwa yadhhabu, yadhhabu ala wazni yaf'alu, yadhhabu ala wazni yaf'alu. Mnaendana tuko sote jamani, eh? Kadhalika anasema ayadhhabu ila suqi kulla yaumin, anaenda sokoni kila siku. Musa, naam, yadhhabu daiman, anaenda siku zote, eh? Daiman, always, ila suqi baada salati al-fajr, siku zote ni kawaida, yani anaenda sokoni baada ya salati al-fajr. Zakaria, mata yarji'u min as-suq, ni wakati gani anarudi sokoni? Mata yarji'u, kitendo rajaa ni thulathi au ghairu thulathi? Thulathi mujarradi au mazid? Mujarrad, hakuna herufi ya ziada. Mtazijuaje herufi za ziada? Hapa tutazungumza, lakini sarfu bado hatujaingia, eh? Kuna kanuni za kujua herufi za ziada. Darasa sarfu ikianza kwenye mustawa huu tutajua namna gani tutajua herufi za ziada ni ngapi, ni vipi. Twende hivi hivi kwanza. Kwa hiyo rajaa ni miongoni mwa vitendo ambavyo thulathi, vitendo vyenye herufi tatu za asili, jarrat, liepushwa na herufi ya ziada. Rajaa ala wazni faala, yarji'u ala wazni yaf'ilu. Ile ainul fi'li unaitia kasra. Ainul fi'li kwenye yarji'u ni herufi gani pale? Katika yarji'u ainul fi'li ni nini pale? Na aljim, sio? Yarji'u, yas, yarji, yas'i. Kwa hiyo inaonekana kwamba jimu imeelekea na aini, kwa hiyo itaitwa ainul fi'li. Yarji'u na kinyume nyume. Na lamul fi'li iko wapi? Kwenye yarji'u lamul fi'li iko wapi? Ain. Hiyo kaita kwamba ile yarji'u yapa aini, hii yarji'u wa ainul fi'li, kutaeleweka. Pamoja yenyewe ni aini kweli, lakini inakuwaje aini hapo na lamu? Kwa kuzingatia ule mzani wako, eh? Mzani wako tumeishiwa na lamu na yarji'u mwisho imeishiwa na aini, kwenye lamu kuna aini, sawa eh? Kwa hiyo itaitwa lamu fi'li ya aini pale, yarji'u yaf'ilu lo, kwa hiyo itaitwa aini ni lamu fi'li. Naam. Yarji'u fi saati sabiati, anarudi saa moja, wa ahyanan fi saati thamina, na mara nyingine saa mbili. Madha yafalu fi lbeit, anafanya nini nyumbani? Yafalu ni katika vitendo vyenye herufi ngapi? Tatu, eh? Faala yafalu, faala ambayo ndio mzani wetu sasa, eh? Faala yafalu. Wa mata yadhhabu, mata yafalu fi, madha yafalu fi lbeit? Musa yaqra'u suhufa, anasoma nini? Magazeti. Yasmau akhbara, na anasikiliza habari, min alidhaa, kupitia idhaa. Idhaa, eh? Tumeshapata vitendo vingapi mpaka sasa? Vitatu, ambayo ni ipi na ipi? Dhahaba, rajaa, na ichukue hiyo fala yake na qaraa ambayo inakuja hapo, eh? Yaqra'u suhufa, anasoma gazeti. Yasma'u al-akhbara, ya nne hiyo, eh? Samia thulathiyu mujarrad, vitendo vinne. Ila akasema arba'atu min abwab al-fi'l thulathi, akataja mifano minne utakayoiona humu ndani katika milango ya fi'l thulathi. Mata yadhabu ila almasna'i, ni wakati gani anaenda kiwandani? Almasna, kiwanda. Kwa lugha ya Kiarabu kiwanda kinaitwa masna. Sanaa, ametengeneza. Yasna'u, anatengeneza. Masna, sehemu ya kutengeneza vitu inaitwa almasna, kiwandani. Musa yadhhabu fi saati tasa wa nisfu, Anaondoka katika wakati wa saa ngapi? Wakati wa saa 3:30. Zakaria, wa mataa yarji'u min hunak, na wakati gani anarejea kutoka huko? Mata yarji'u min hunak? Yarji'u fi saati alwahida, anarudi saa ngapi? Saa 1 au saa 7? Saa 7 wa nisfu na nusu, au thania au saa 8. Ayadhabu ila almasna'i maratan ukhra ba'da adh-dhuhr. Ni muhimu hicho jamani, eh? 2 ambiwa 8, 7 ambiwa 1, ndio hivi. La yadhhabu ba'da adh-dhuhr, yajlisu huna fi maktabihi ba'da salati al-'asr. Anakaa hapa. Vitendo viko vingi, nyingine ni jalasa. Thulathiyun jalasa yajlisu ala wazni, jalasa yajlisu ala wazni fa'ala yaf'al. Zakaria, kama amilan ya'malu fi masna'ikum, kuna wafanyakazi wangapi wanaofanya kazi katika kiwanda chenu? Amil na jamu yake ummal au alamilun. Masnauna laysa bikabiri. Nisoma mbali, darasa ngapi hiyo? Laysa bikabiri, darasa ya kwanza au ya pili? Laisa ya pili, eh? Hakika masnauna laysa bikabiri ya'malu fihi 125 amilan wa muhandisan. Darasa yetu hiyo. Kiwanda chetu si kikubwa, wanafanya kazi ndani yake mi'atun ndo faili, mi'atun wa khamsatun, hiyo wao unaunganishia na unganishia nyuma, eh? Wa khamsatun wa ishiruna, sio wa ishirina, wa khamsatun wa, kwa sababu hii ishiruna inamfuata nani? Khamsatun, na khamsatun inamfuata mi'atun. Mi'atun, mia ndio ilipokaa ni faili, mia kwa maana ya watu wale, 125 amila, wanafanya kazi ndani yake wafanyakazi 125 wa muhandisani, sio wa muhandisaini, sababu ni fa'il, wa muhandisani, na wahandisi mainjinia wawili. As-sa'atu al-ana 9 illa rub'a, sasa hivi saa 3 kasorobo. Al-an as-sa'atu 9 illa rub'a, jamani saa hizo. Kam as-sa'atu al-an? Al-an as-sa'atu 9 illa rub'a. Al-an as-sa'atu 2:30, sasa hivi saa 8:30. Al-an as-sa'atu 8:15, sasa hivi saa 2 na robo. Kwa hapa illa ruba, isipokuwa robo. Sasa hivi ni saa 3 isipokuwa robo, ndio nasema kasoro, kasorobo, yani kasoro robo, nakata tunasema kasorobo, kasorobo, kasoro robo. Wama raja abuk, na hajarudi baba yako. La'allahu yarji'u al-yawm mutaakhira, huenda yeye atarudi leo hali ya kuwa ni mwenye kuchelewa. Darasa mmeelewa eh? Liziarati man dhaba Zakaria, ajiba an al-as'ilati al-atiya. Liziarati man dhaba Zakaria, mata dhahab, aina yadhhabu Hamid ba'da salat al-fajr, mata yarji'u min as-suq, madha yaf'alu fi al-bayt, mata yadhhabu ila al-masna', kama 'amilan ya'malu fi masna'ihi, kam muhandisan ya'malu fi masna'ihi. Hamid ibn Musa, yadhhabu Hamid ila as-suq ahyanan, yadhhabu Hamid ila masna' fi as-sa'ati ath-thaminati wan-nisf, يذهب حامد إلى مصنع بعد صلاة الظهر أيضا، يجلس في البيت بعد صلاة العصر. مصنع حامد كبير. Hapa natakiwa ufanye تصحيح. صحح ما يلي. Sahihisha yafuatayo. Hamid ibn Musa, kweli hiyo? Yadhhabu Hamid ila suq ahyana, kweli au si kweli? Yadhhabu Hamid ila masna fi saa 8:30, kweli au si kweli? Yadhhabu Hamid ila al-masna ba'da salati adh-dhuhr aidan, يجلس في البيت بعد صلاة العصر. مصنع حامد كبير. تأمل الأمثلة الآتية. Zingatia mifano ifuatayo. Almadhi, kitendo cha madhi, eh? Dhahaba Aliyun ila almadrasati amsi. Almudari, Yadhhabu Aliyun ila almadrasati kulla yawmin. Akutafsiria, yani anakutafsiria maana ya madhi ni nini? Kitendo kilicho pita, kama vile useme dhahaba Aliyun ila almadrasati amsi, kitendo kilichopita eh. Na mudhari maana yake ni nini? Ni kitendo cha muda wa sasa na kuendelea, present continuous tense, ndio mmoja hivyo eh. Kwa hiyo anasema yadhhabu Aliyun ila almadrasati kulla yawmin, anaondoka Ali shuleni na matendo endelevu inaendelea kila siku, ndio ada yake, ndio mudhari. Qara Ismailu alqur'ana, amesoma Ismaili Qur'an. Yaqra Ismailu alqur'ana ba'da salati alfajr kulla yawmin, ndio maana mudhari. Ma maana almudhari? Kulla yawmin ya'malu dhaka al-amr. Ghasala ar-rajulu sayyaratahu, ameliosha mtu gari lake au gari yake eh? Yaghsilu ar-rajulu sayyaratahu kulla usbu' au kulla yawm. Unanieleza hivi kila siku aosha gari kila siku. Hapa akasema kulla usbu'. Mtu anaweza kuuliza swali, kwa nini hapa kuja kulla yawm? Gari. Kwa hiyo kila wiki analiosha gari lake. Kwa ama al-amthila waktu mudari al-af'al ati, hapo uliambiwa tu uzingatie. Kama umezingatia vizuri, unaambiwa taamal al-amthilata, zingatia mifano. Waktub mudari al-af'al al-atiya, na andika mudari wa vitendo vifuatavyo. Kataba, kataba, huo ni mfano. Yaktubu, jalasa, yajlisu, thulathi mujarrad eh? Dhahaba, yadhhabu, samia, yasma'u. Idhan naam, dakhala yadkhulu, kharaja yakhruju, sajada yasjudu, ghasala yaghsilu, rajaa yarji'u, nazala yanzilu, rakaa yarka'u, rafa'a yarfa'u, fa'ala yaf'alu, fahima yafhamu, la'iba yal'abu, hafidha yahfadh. Hapa kaandika laaba, sio laaba, sio laaba, kaandika laaba hapa. Kwangu mimi iko laaba, labda kwenu iko laaba eh? Laiba ala wazni fa'ila, laiba yal'abu, fa'ila yaf'alu, fadhahaba yadhhabu, ka alima ya'lamu, sio alima anajua, ya'lam. Kwa hiyo kama vile alima ya'lamu, laiba yal'abu, au hafidha yahfadh. Tayib, akala yaakulu, qatala yaqtulu, kasara yaksuru au yaksiru, yaksuru. Ah jamani, kasara yaksuru, Kiarabu jamani, Kiarabu cha wapi? Sio yaksuru, unavyoona inapendeza pendeza tu. Kasara yaksuru ala wazni fa'ala yafun asib. Kasara yaksiru ala wazni fa'ala yaf'il. Daraba yadribu, sa'ala yas'alu, fata'a yaftahu, shariba yashrabu, rakiba yarkabu. Akmil aljumal alatiyata biwad'i fi'lin mudari'in, kamilisha sentensi zifuatazo kwa kuweka fi'lu mudari' munasibi, yenye kuiana, ni kunasibiana fil faragh, katika sehemu iliyokuwa wazi. Abi ila suqi kulla sabahi, taweka nini hapo eh? Yadhhabu abi ila suqi kulla sabahi, fi mudari eh? Abuka min almasna'i, mata dash abuka min almasna'i eh? Mata yarji'u abuka min almasna'i. Naam, هيك في المضارع eh? داش أحمد القهوة وداش يوسف الشاي. يشرب أحمد القهوة ويشرب يوسف الشاي. أحمد أنا كنا قهوة na Yusuf anakunywa chai. Akhi as-suhfa wa al-akhbara min al-idha'ati kulla sabah. Naam, akhi Akhi yaqra'u as-suhufa wa yasma'u al-akhbara min al-idha'ati kulla sabah. Al-mudarrisu 'ala as-sabbura. Fi'l mudari, yaktubu al-mudarrisu 'ala as-sabbura. Hishamun wajhahu bis-sabun. Yaghsilu Hishamun wajhahu bis-sabun. Al-mudiru min al-madrasati fi as-sa'ati ath-thaniyati. Umesema yarji'u kwa sababu kuna min. Angesema almudiru ila almadrasa ingekuwa ni yadhhab. Iqra ma yali. Someni idadi sasa hiyo. Wahidun ni sifa ya kiume. Wahidun kama ni mwanamke angesema wahidatun wa ishiruna talibatan, sawa? Wahidatun wa ishiruna talibatan au wa ishirinatuna. Mwanamke wa ishirinatuna au wa ishirtuna. Wahidun wa ishiruna taliban, ithnani wa ishiruna taliban. Kama ni mwanamke angesema ithnatani wa ishiruna talibatan, itakuja dalili yake iko pia. Thalathatun wa ishiruna taliban, kama ni wanawake thalathun wa ishiruna talibatan, sawa? Arba'atun wa ishiruna taliban, kama ni wanawake arba'un wa ishiruna talibatan. Khamsatun wa ishiruna taliban, kama ni wanawake khamsun wa ishiruna talibatan. Hivyo hivyo sittatun wa ishiruna taliban, sab'atun wa ishiruna taliban, thamaniyatun wa ishiruna taliban, tis'atun wa ishiruna taliban, thalathuna taliban. Kama ni wanawake hivyo hivyo thalathuna talibatan. اقرأ ما يلي ثم اكتبه مع كتابة الأرقام الواردة فيه بالحروف. Soma yafuatayo kisha uyaandike pamoja na kuandika namba zilizokuja ndani yake kwa herufi. Hapa zimekuja namba eh? Kwa hiyo hizo namba uziandike kwa maneno. Mnasemaje hapo? Fishari, ndio Kiarabu hapo, fishari, fishari yauma, fishari 29 au 30 yauma. Naam, fi hadhihi alhafilati 25. Usiseme 25. Kifungu cha kwanza cha idadi kitakubaliana na kifungu cha pili cha idadi, irabu yake eh. Mfano neno la kwanza lilikuwa ni marfu na dhamma, basi na 20 au 30 au 40 50 itakuwa kwa wau ndio dhamma yake. Kwa hiyo inakuwa wau ya atfi eh, 25, sio 25. Kama ingelikuwa khamsatan ningesema wa 20, fi 25. Watu wengi wanakosea wakiongea Kiarabu. Kwa hiyo unatakiwa vifungu vya idadi hivi uvioanishe kwenye irabu, isiwe ina irabu yake na ina irabu yake kama ulivyosoma hapo. Kwa hiyo hapo wanasema fi hadha hafilati 25 rakiba. Naam, jaa al-yawma, jaa al-yawma 22 taliba. Tena jadidan fi hadha al-kitabi 21 darsa. Hadha al-mal'abu bado hapajang'aa hapo vizuri. Hadha al-mal'ab, hadha al-mal'abu Tuluhu 28 mitra. Akisema tulu na kusudia urefu eh? Uwanja huu wa michezo almalab, sehemu ya kucheza eh? Uwanja huu wa michezo urefu wake ni mita ngapi? Mita 28. Wa ardhuhu, ardhu ni upana, na upana wake mita 24, mita 24. Tayib, namba 6 wanasema asma'u ja'ja'atan wala ara tihna. Waarabu wanasema hivyo eh? Nasikia kelele, nasikia mtu tu atwangwa, lakini ukiingia kwenye chini huoni kitu, makelele matupu. Asma'u ja'ja'atan wala ara tihna, nasikia sio kama nasikia njaa. Ja'ja'a maana yake fujo, makelele, sauti tu, lakini la ara tihna, sioni kinachotwangwa, sioni. Kwa nini nimesema hivi? Hadha mithal min amthali al-arab, hii ni mithali katika mithali za Kiarabu. Tuona kwamba wasikia vurugu vurugu tu, maneno hayasikiki, hayabainiki. Kama hapo naona vurugu. La asma jaa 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 jaatan wala ara tihna. Kam kilomitra, kuna kilomita ngapi? Almasafatu za umbali, masafa si umbali maana yake eh? Masafa baina almadinati walmatari, kati ya mji wa Madina, kati ya mjini na airport. Kutoka mjini kwenda airport umbali wake ni kiasi gani? Kuna kilomita ngapi? Almasafatu bainahuma thalathun au thalathatun, 23 kilomitra, sababu kilomita ni mudhakkari eh? Kwa hiyo idadi yake itakuwa thalathatun kilo 23 kilomitra, kilomita 23. Naam, hadha ad-daftar, hadha ad-daftaru tuluhu, urefu wake 27 santimitra, eti sentimita, sentimita 27. Vipimo hivyo jamani, kuna kilomita, kuna sentimita, kuna kilomita gani, kitu gani. Antum a'lam bi umuri dunyakum. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo: mubakira, mapema; mutaakhira, hali ya kuchelewa. Mubakira, mapema, kama ni mtu amewahi mapema kabisa. Mutaakhira, amefanyaje? Mwenye kuchelewa. Tasemaje kwa mfano, dhahabtu ila almadrasati alyawma mubakira, nimeenda leo shule mapema kabisa. Ni mwenye kuwahi, hali ya kuwa ni mwenye kuwahi. Warajat ila albaiti mutaakhira, na nimerudi nyumbani hali ya kuwa ni mwenye kuchelewa. Dhahabat Laila ila aljamiati mutaakhiratan, sababu mwanamke ameondoka Leila kwenda chuoni, chuo kikuu, hali ya kuwa ni mwenye kuchelewa. Dhahabat at-tabibatu al-yawma ila al-mustashfa mubakiratan, mubakiratan, daktari ameondoka leo kwenda hospitali hali ya kuwahi, mwenye kuwahi. Kawin jumala, unda, tunga, tengeneza sentensi mustamilan alkalimati alatiyata, hali ya kuyatumia maneno yafuatayo. Tunga sentensi zako, lakini uyatumie maneno yafuatayo. Daima. Nini maana daima? Muda wote. Muda wote, kila siku. Ahyana, mara kwa mara. Mutaakhira, hali ya kuwa ni mwenye kuchelewa. Maratan ukhra, mara nyingine.
Haya, sentensi pasemaje hapo? Daima litungie sentensi hilo neno. Naam.
آكل وأتغوط
Akulu wa ataghawatu. Mama anataghawatu naenda chooni, sio? Nakidhi haja kubwa, ni ghaib, naenda kwenye ghaib. Akulu wa ataghawatu daima, kama maumbile ya mwanadamu haya, ina maana muda wote, wala uweze kusema akala akala, amekula, wataghawata na ameenda chooni daima, haikubali, lazima ije mudhari, sababu ina akala wataghawata inakuwa imeshapita. Naam, mwingine daima. Naam,
نلعب كرة القدم دائما.
naam.
ونلعب كرة القدم دائما.
Nalabu kurata alqadami, nalab, kwa maana tunacheza daima. Hiyo daima inaitafsiri hiyo fi'il mudhari, sawa eh? Kwamba hii ni tendo linaloanza na kuendelea. Mithali nyingine, naam,
إلى متأخر.
naam, kwenye daima kwanza, bado sentensi ya daima nataka sentensi yake. Naam, tafsiri sentensi daima.
أقرأ القرآن دائما.
Aqra'u alqur'ana daima, nasoma Qur'ani daima. Wasema nasema daima, daima maana yake muda wote. Daima dumu. Je, ahyana na kwa sentensi yake ahyanan. Naam,
نأكل الرز أحيانا.
unakula wali mara kwa mara kweli eh? Ha? Naakulu ruzza, mfano tu naweza katokea kweli pengine mara nyingine. Naakulu min babi dua, naakulu ruzza ahyana, nakula wali mara kwa mara. Tayib, mfano mwingine wa ahyana.
قال المراجع أحيانا.
Naam.
يفعل المراجع.
Afalu wa yafalu almuraja, anaufanya muraja mara kwa mara, au yudhakiru yuraja. Unatosheka kama kusema yudhakiru, udhakiru, udhakiru ahyana, sio afalu muraja, si afaa, lakini udhakiru uraji'u ahyana, muraja. Wa udarisu darisni, kwa maana ni nikaririshe, nipitishe, nisema kupitisha eh? Nirejeshe, nifanyie muraja mimi. Wa Jibril alayhi salam kana yudarisu man yudarisu an-nabiy, alikuwa akimfanyisha mudarasa yale aliyohifadhi Qur'an. Naam, maratan ukhra, hapana, mutaakhira, mutaakhiran. Naam,
جئت إلى الفصل
ji'tu ila al-fasli mutaakhiran, sawa eh? Je, maratan ukhra, mara nyingine. Unga sentence maratan ukhra,
أو مرة.
nikajaribu mara nyingine, uhawiru maratan ukhra. Nyingine sentence maratan ukhra. Naam.
جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى.
جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى. نعم، Jibril alikuja kwa mtume mara nyingine. Sentensi zipo.
أقول مثلا.
Na
أقول مثلا.
saakulu ndio vipi? Tamka vizuri, tamka vizuri. Hiyo ni chakula, si nitakula, sio? Nitakula mara nyingine, itamke vizuri, kitendo kitamke vizuri.
Sio saakulu. Hauwezi kurekebisha saakulu, rekebisha. Naam, saidie. Wewe unaenda polini tena. Saakulu. Unaona? Akhudhu alwaraq, anachukua karatasi. Akulu min akala akhadha. Yaakulu hiyo ni fi'il mudhari nayo, lakini ya ghaib. Umeelewana? Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Daiman, ahyanan, maratan ukhra, maktabun, amilun, jamu ummalun, jamu yake ummal, wafanyakazi. Al-ummal, wafanyakazi. Tul, tul, urefu. Ardhun, upana. Masafatun, umbali. Distance, ule umbali. Kilometrun, jamu kilometrat. Jamu gani? Maneno mawili yamepangana pamoja eh? Kilometrat jamu annathi salim. Kilometrat, kilomita nyingi. Santimetrun jamu yake santimetrat, santimetrat. Mitrun jamu yake amtar, sio amtar. Amtar ni jamu ya matar, mvua. Mvua inaitwa matar eh? Mvua zikikithiri zikawa nyingi inakuwa ni amtar, amtar. Sasa hii sio amtar, hii ni nini? Amtar, ta ta ta, maana kuna ta na ta. Kwa hiyo hizo ni mita hiyo. Mitru mita moja, amtar mita nyingi. Amalun ni kazi. Faala, faala, sawa eh? Rakiba, rakaa, sajada, zote ni thulathi mujarrad. Naam, kama saa الآن? Naam, kama saa? Naam, الساعة كامل كامل، الساعة ثامن. صحيح هذا؟ Hebu fikirieni vizuri. As-saatu, kwa nini? Unapata wewe kwa sababu gani? Taja kwa Kiarabu inaitwaje? Kwa nini iwe athamina isiwe thamina alivyosema yule? Jawabu jepesi kabisa. Tena kwenye kitabu cha kwanza sasa cha pili. An-naat, sawa eh? As-saatu as-thaminatu. Kamila قل تماما. الساعة الثامنة تماما، يعني كميل تماما. نعم، مع ثلاثة أو ثلاثة، مع ثلاثة دقائق، شو ثلاثة دقائق؟ Kiarabu hicho hamuongei, ndio maana ni thalathi daqaiq au thalathatu daqaiq. Kazi ha thalathatu thalatha. Kwa nini? Kwa sababu mufradi yake ni daqiqatun, si ndio? Ikiwa mufradi yake ni daqiqatun, ina maana itakuwa ni thalatha au thalathatun? Thalath.
Kwa hiyo thalathu daqaiq, sio au thalatha. Haya, je, kutub thalathatu kutub au thalathu kutub? Naam, thalathatu kutub. Na tunatafuta msemaji sana. Wewe unasemaje? Thalathatu kutubi au thalathu kutubi? Naam.